Nimerudi tena. Hata kama kumekuwa na tuomaoma, kila mtu saa hii ako na homa, yule hana pesa. Lakini mimi niko na pesa bwana, Pakere, siogopi kitu. Sasa mimi nimekuja kwa hii siku tatu, watu wameongea sana. Mliita GACHAGUA villager. Saa hii kila mtu yoyote tunafaa tuseme one man, one vote, one village. One man, one vote, one village. One man, one vote, one village. Hiyo njina ndio tunataka sasa sisi. Na nataka kuambia GACHAGUA, vile unaendelea kupigwa na kudharauliwa, ndivyo mlima inaenda ikisimama. Unasikia watu, kuna watu wengine kama Siwawa. Siwawa naipea heshima, inasema GACHAGUA anataka sympathy. Kwani Ruto alipewa kura juu ya nini? Hata Ruto alipewa kura juu ya sympathy. Hiyo hiyo ndio GACHAGUA atapewa naye kura juu ya sympathy. Na nataka kuambia watu wale wa Kenya ile ingine, si Muguka peke yake inapiganwa naye, najua ni GACHAGUA mnapigana naye. Saa hii tunaongea, watu wa kutoka Ukambani, watu wa kutoka Meru, matunda yao imekaa kwa lori kutoka jana haijauzwa pale Garissa, kwa sababu kuna madharau Kenya. Na nataka kuuliza Wakenya, wakati GACHAGUA yeye akiongea na watu wao ni ukabila, lakini saa hii nikiongea kwa ubaya ya Ruto saa hii kidogo hivi nitatusiwa na watu wa mlima hiyo yao mpaka hata hautaamini. Saa hii Mudavadi wakikutana, Atwoli wakikutana, Weta wakikutana, hao si ukabila. Lakini wakati Rigathi anauliza shida yetu, anaitwa villager. Wacha niwaambie, sio village, sio nini. Huyo akisimama tuko na yeye. Na niambie GACHAGUA kutoka leo hii, na mtu yoyote wa Mt.Kenya yule anaamini tunapigania haki yetu, kila mtu nitampea t-shirt yule hajanunua. Yote sisi tumetoka village. Na nataka niambie hawa vijana wanatumika, mtatupata. Hiyo village mnasema mliomba kura ndio mkaenda mahali sio village. Sasa mtarudi kwa hiyo hiyo. Hizo ofisi mko nazo zimetoka kwa village. Na juu siku zinaenda kuisha, mrudi village. Mtatuambia mtarudi na nini? Na niambie GACHAGUA, saa hii kila mtu amekushikilia na kila mtu anakutaka. Mtu yoyote asikutishe. Na hapa Mombasa naye nataka kuambia watu wa Mombasa, Mama Zamzam, tulikuwa tunakosania na wewe mambo ya Muguka. Saa hii yule gavana alikuwa anakuambia nyenyenyenyenye, amefungua rehabilitation. Yule mama mlikuwa mnashindana naye, rehabilitation yake ndio inawekwa iwekwa pesa, ati wale watu waliharibika na Muguka wao wanapelekwa hapo. Na wewe unajua Muguka hakuna watu wameharibu. Mama Zamzam, funguka macho. Funguka macho bwana, mimi ndio nakwambia. Utoe hii ndugu ya kutoka South, hii ni ya kutoka India, arudi India. Tutolee huyu mtu arudi India. Mama Zamzam. Shikana na Sonko, Sonko na mheshimu sana. Nataka Sonko afikirie vile watu. Na wewe Zamzam na kijana huyu wetu wa Nyali, tueni watu wa kutoka India hapo Mombasa. Ndio watu watakuwa na amani. Mliambiwa Muguka iko na madhara, miraa, lakini yao rehabilitation, ile rehabilitation iko pale ni ya msichana amechukua ndio wakule pesa yetu. Kwa hivyo gavana wa Mombasa, njoo ndiye alikuingiza hapo ukipiga magoti. Raila alikuingiza hapo ukipiga magoti. Saa hii hata njoo umuongelezi. Macho yako kivuli huwezi ona njoo. Na nakwambianga hivyo, kuna watu waliniambia, koti nini? Koti. Kwani koti imewekwa iende wanyama? Koti imewekwa iende watu. Mimi sina mguu. Mimi sina mguu, lakini tutapambana na wewe kama nyoka inaishi msituni na haina mguu. Tuko ndani ya studio kama nyoka. Mimi niko nyuma ya GACHAGUA, nyuma ya GACHAGUA, nyuma ya GACHAGUA mpaka Wameru wajua haki yao. Na niambie MP wetu wa Meru, hii kuogopa ogopa, mnasema GACHAGUA ni mzuri, ni mtoto wenu, amezaliwa Meru. Kama mnaogopa muwe mnaniambia mnataka niseme nini, na hiyo nitakuwa nasema. Ile ingine ningesema nikimalizia, niliambia president na serikali yake, askari yetu wako na stress. Askari yetu ile tu pesa inakatwa, anabaki hana kitu.
Kama mnataka kabisa kabisa askari waweze kusaidia na uchumi, na kama president anataka corruption iishe Kenya, pea askari pesa mzuri, pea walimu pesa mzuri, wafunze watoto wakitoka shule wanajua corruption ni mbaya. Askari akilipwa mzuri, hautamugonga, utaenda umpee tu pesa kidogo.